Zaidi ya la pili la kukutana na wewe na Katompa, na tunataka tujue kwa safari hii umejiandaje na mpinzani wako unamuonaje kwenye swala la ile pambano.
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru Azam Media kwa kutusapoti. Ila napenda kushukuru blogu zote globally na karibu TV zote mmetusapoti. Silo nashukuru. Vile vile napenda kumshukuru mwandaji wa pambano hashtag, alafu sisi ni people.
Sisi ni people.
Sasa hapa tunaondoa sisi ni people, tunaweka this is Katompa, this is Dulla Mbabe. Kwa sasa hivi siwezi kuongopa kwamba nimejiandaa, bado sijajiandaa. Ila ninavyotoka na hapa ndio naenda kujiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Kwa maana hiyo naenda kusema tu wa Tanzania, Katompa karibu. Ulikuja mara kwanza, ulikuja mara pili, ulikuja mara tatu, sasa hivi ni mara nne. Najua sasa hivi unakuja kula kichapo afu urudi tena. Yaani ukiondoka hamna promote, yaani ndio kawaida ya Tanzania jinsi tulivyo. Yaani ukila kichapo watu hawakutaki. Kwa maana njoo mara ya nne unakuja unahukumiwa afu utarudi kwenu.
Unatuambia nini mashabiki sisi wa ndondi kuhusiana na kwamba Katompa amekuja mara ya pili? Umeona? Sisi tunataka tujue tu kwamba wewe unasemaje kuhusiana na hili pambano, kuhusiana na Katompa kuja mara ya pili, na salamu gani unamtumia aliko Kongo?
Unamtumia salamu gani Katompa huko alipo Kongo?
Salamu Katompa na mwenyewe anajua kwamba mtu anakutana naye ni nani. Ndio mara kwanza kala kona. Ila mara pili najua mama mkwe atamkamata tu atamleta. Ila salamu yangu Katompa sasa hivi ukija ni mguu wa shingo mguu wa roho. Kufuga nywele kupenda wembe shilingi 100 tu.
Unazungumziaje kupata fursa hii ya kutembelea vituo vya utalii ukiwa kama bondia, na ni mara yako ya ngapi kutembelea hivyo vituo?
Ni mara yangu ya kwanza na namuomba mama yaendeleze jukumu hili kwa sababu kuanzia ngazi za juu, Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitiza katika swala la utalii, na mama pia hapa promoter anasisitiza swala la utalii. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimefurahi kwa sababu nitaenda na familia yangu, mimi, mke wangu, watoto wangu, tutakwenda, tutapambana, tukitoka napo tunaenda kutalii.
Jina naitwa Sofia Mwakagenda, ni promoter wa Red in Red Promotion. Nimeandaa pambano kwa ajili ya Boxing with Tourism. Tunafahamu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan daktari alianzisha zoezi la kutambulisha utalii katika taifa letu kwa muda mrefu na tumekuwa tukitangaza sana. Lakini ndugu zetu hawa ma boxers tukaona na wao waingie kwenye kuitangaza na kumsaidia rais kusimamia utalii na ngumi. Kwa hiyo tumeandaa pambano hili mwezi Novemba tarehe 25 kule Arusha, na tutakuwa na wachezaji toka nje ya nchi ambao watapambana na mabondia walioko Tanzania kwa kusudi hasa kuitangaza utalii. Kwa hiyo hatutakuwa na mkanda, lakini lengo kubwa kabisa kutangaza utalii, na wamekubaliana kufanya hivyo, na mimi kama promoter nafikiri tutakuwa tumesaidia taifa letu kuweza kuonyesha utalii wa Tanzania na ndugu zetu waje nje, na inawezekana kabisa katika hali ya kuendelea na udhamini tukaweza tukapata hata watu wakaodhamini kwamba hawa mabondia wakawa ni vinara wa sehemu mbalimbali, akawa mtu akawa Simba pamoja kwamba ni bondia, mwingine akapata jina la Faru kutokana na yale michezo itakavyokwenda na jinsi utakavyoendelea kupambana. Kwa hiyo tunawashukuru pia Azam kwamba wameweza kutudhamini pia, na tunaendelea kuomba wadhamini mbalimbali hususan wenye maeneo ya utalii kule Arusha, lakini bodi ya utalii na wengine wote wajitokeze, mabenki yetu wajitokeze, kwa sababu mwisho wa siku boxing ni ajira, na tumeona kwa sasa imekuwa ni mchezo unaopendwa sana katika taifa letu la Tanzania, na vijana wengi wameajiriwa, wasichana na kwa wavulana. Na kama mlivyoona katika listi tulionayo ni listi ambayo tumechagua mabondia wazuri ambao wanaenda kupambana na wasichana, akiwepo tunacheza buti mbili za wasichana.
Tukataka tujue zaidi katika pambano hili. Umesema kwamba mnatembelea vituo vya utalii. Na msha locate ni vituo gani mnaweza mkatembelea?
Swala sio kutembelea vituo vya utalii, swala ni kulitangaza utalii, na hii tunashirikiana na vyombo vya habari, lakini pamoja na wizara inayohusika na mambo ya utalii. Kwa hiyo tumefanya Arusha kwa sababu ndio kitovu cha utalii. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunavyoendelea kupanga, kwa sababu mwezi wa 11 hujafika, lakini tunataka tuwatembeze Ngorongoro, tuwatembeze kwenye sehemu ambazo za utalii, vijana wetu waweze kujua umuhimu wa kuwa na maeneo hayo. Kwa hiyo tutawalipia wakaweze kuona jinsi ambavyo Mungu ametubariki katika taifa letu la Tanzania, hususan mambo ya kitalii.
Tutegemee nini mashabiki wa mapambano ya mchezo wa ngumi? Tutegemee nini kwenye hili?
Kwanza tunafahamu kabisa Eric Katompa pamoja na Dulla Mbabe wamekuwa wakikwepana kwepana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mtegemee mchezo mzuri na kwamba watu tumeweza kuwakutanisha, hicho ni kitu cha msingi kabisa kuliko vyote. Lakini pia tuone, unajua michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo inaleta umoja. Kwa hiyo tunaamini katika hizi wiki au mwezi huu wote tunapoendelea kutangaza pambano hili, tuje kwa pamoja, tukutane, tukaishi pamoja pale Arusha, tukaongeze uchumi wa Arusha, lakini mwisho wa siku tukajipe burudani kama watazamaji na kutoa ajira kwa vijana wetu. Mrefu sana, lakini Red in Red Promotion tumefanikiwa kuwakutanisha tena, na hashtag ya safari hii itakuwa sisi ni people, kwamba mtakimbia lakini mwisho wa siku tunaenda kukutana Arusha. Kwa hiyo watapambana na tutakuwa tuna buti 10 ambazo zitaunganisha vijana wengi sana wa Tanzania nzima, lakini kipekee tumeona tuipendelea Arusha na hasa wanawake. Kwa hiyo tuna binti anaitwa Sala Alex atapambana na Tatiana katika zile buti za kwanza kabisa, lakini pia tuna Ndalo ambaye watu wengi sana sana najua mnajua umuhimu wake kama ni kijana anayechipukia katika masumbwi na watu wengi wanampenda, pia anatokea Arusha, pamoja na Alibaba. Hao tumewapa kipekee zaidi kwa sababu tunaamini kabisa mapambano ya ngumi yanaweza katangaza utalii. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari alianzisha Royal Tour huko duniani na tumeikuwa kama Watanzania tukizungumzia sana. Tukasema mabondia ni watu muhimu sana pia kwa mabalozi wa utalii. Kwa hiyo tunaamini Dulla Mbabe na ndugu yetu Eric Katompa watatutangazia utalii wa Tanzania kwa ukaribu zaidi. Tunamsaidia rais kuhakikisha kwamba utalii unajulikana. Lakini si tu kumsaidia rais kwamba utalii unajulikana, na mabondia wajue wana wajibu wa kutangaza utalii katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Dulla Mbabe pamoja na kukimbiana sana na Katompa Eric, safari hii watakutana Arusha na wataonyesha mchezo mzuri sana, na tuchukue nafasi hii kuwakaribisha watazamaji na wapenzi wote wa vitasa Tanzania muweze kushiriki. Lakini pamoja na hayo tunazo buti nyingine nyingi, atakuwepo, tunamuona hapa, tuna vijana wetu hapa wamejitokeza ambao kimsingi tutakuwa tumemsema Sala Alex, Maono Ali tumemsema, Jacob Maganga yupo atacheza, lakini pia Shaban Kaoneka tumekuwa tukimuona mara nyingi, ni vijana ambao wanaendelea kuchipukia, atakuwepo, atacheza pamoja na Salehe.
Ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa hili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na
Nisikupoteze.
kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya kuongea. Mimi nadhani hapa tutasaini mikataba. Meneja wangu yupo, kocha wangu yupo. Tutaondoka nyumbani, tutaanza kujipanga, zeni tutaleta habari tumejipanga vipi, tutafikia wapi na itakuwaje, na Katompa atapigwa vipi. Afile munu asigale munu. Asanteni.
Afile muno asigale muno. Nitajitahidi kwamba Katompa anafika, mkwe, maana umesema nihakikishe anafika. Atafika na tunahakikisha Tanzania itasimama tarehe 25 Novemba katika jiji la Arusha. Ndugu wanahabari, sisi kama waandaaji Red in Red Promotion tunao uhakika zaidi wa kuhakikisha swala hili linatekelezeka kwa udhamini mkubwa sana wa ndugu zetu wa Azam ambao wao wametupatia udhamini asilimia Kubwa zaidi kuhakikisha pambano hili linatokea. Labda tuchukue tu nafasi hii kuwashukuru na kusema asante, na sisi tutafanya kile ambacho kinatustahili kufanya, hasa kama promoter, kuhakikisha kile ambacho tumekipanga kinanufaisha Watanzania. Lakini Azam anapowekeza fedha anataka kuona quality na hadhi ya mchezo huu wa ngumi ukiendelea katika Tanzania, na mimi ninamhakikishia Azam TV kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu na kuhakikisha tunaweka alama katika taifa letu.